It is January morning in Barut Ward, Nakuru Town West constituency, and the chirping of birds in their dawn chorus indicate that a new day has come, a new day to look for the precious commodity, water. Due to prolonged drought, there's always lack of water in this area, and dust seems to rise everywhere. The Nakuru Water and Sanitation Company, NAWASSCO, has not been able to supply clean drinking water to the residents of this place. So the residents rely on water from boreholes, which are untreated and full of fluorine, with effects seen in their teeth of residents which has turned brown.
Ya, mi naitwa John Maritim. Mi ni mkazi hapa Open. Na hii shida tuko nayo hapa Open ni shida ya maji sana ndio. Tunapata maji baada ya wiki moja ama hata kama karibu mwezi. Na tumio maji tukipata na tunapata na tunalipa. Tukishalipa tena unakaa tena karibu mwezi mzima bila kupata maji. Na bili inakuja, bili ya pesa mingi na hujatumia maji. Kama hii leo unaona tunachota hapa. Hii imekaa baada ya mwezi mbili, siku 4. Na hii siku 4 hata haiwezi maliza 2 hours tena inakatika, pengine umechota mtungi mbili. Sasa sijui shida itakuisha siku gani ya maji. Inatoka Kamasai, pombe inaitwa pump Kamasai huko juu. Sijui inapigwa hivyo na kaa tungepata pahali hapa, hata hii area hapa kwa hii mlima, hii Kimende area hii, ichimbwe maji na serikali itakuwa afadhali kuliko hii maji tunangojea laini moja tu ya maji. Hiyo iliisha, hii ya Ndarugu, maji iliisha Ndarugu. Hata sijui ng'ombe zinakunywa wapi. Juu zinapelekwa sewage huko, sijui zinaenda kukunywa maji gani sewage. Mpaka zirudi jioni ndio, kama imekosa maji nyumbani, si hata unaona ni shida tena. Itakunywa maji wapi? Na hakuna maji Ndarugu. Na hiyo ndio ilikuwa inasaidia. Ndarugu ilikuwa inasaidia.
Lack of grass for cattle, sheep and goats, and these goats seems to subsidize their diet with paper. Women, children and even men walk for long distances to look for water, both for their animals and domestic use. School children have to carry jerrycans of water in the morning since there's no water in their school.